Habari?
Salama. He! Mbona tunashtuana?
Kwema?
Kwema za kwako?
Salama. Wapi yo?
Ah, nimetoka hivi kwenye mizunguko yangu narudi nyumbani.
Sasa dada, nataka nikupe walau japo neno. Neno ambalo litakusaidia katika maisha yako. Petro wa pili, sio wa pili bwana. Petro 2 mstari wa 2 unasema hivi: kama watoto wachanga mliozaliwa hivi sasa, yatamanini maziwa ya akili ili mpate kugoshiwa, kukulia wokovu wa milele. Maana nyie mabinti mmekuwa mnawatesa sana waume zenu, hamtulii mapepe. Umeona mapepe. Alafu kweli nikwambie kitu kimoja dadangu. Umeona Mungu Bwana alivyokuwa wa ajabu sasa akatupa na sisi wakulungwa neno letu. Kutoa ugumu wako kuko mikononi mwako mwenyewe. Unajua alimaanisha nini hapo?
Yaani sitaki kujua kwa sababu wa ugumu kama ugumu mlipewa nyinyi mimi haunihusu. Mimi kusimama hapo umenisimamisha kusikiza unachokizungumza, kwa hiyo naomba ukizungumza ukimaliza mimi niende zangu.
Sasa ukifika pale kanisani pale unakutana na kitu kinaitwa kwaya, sauti zilizotukuka. Unakuta pale magonjwa ni mengi yananiandama mimi, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, fike uko nyumbani, nenda kuona bandari ya salama.
Jamani. Hey. Na viuno.
Magonjwa ni mengi yananiandama mimi, nifike uko mbinguni. Unajua sauti ya ngapi?
Hebu naomba nisikize. Umemaliza?
Tulia kwanza, kuna sauti nyingine nakupigia pale hivi. Magonjwa ni mengi yameniandama mimi, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike uko mbinguni.
Umemaliza?
Ndio.
Yaani unavoniona, mimi, hebu naomba niangalie vizuri. Umeniona? Nafanana kwaya. Kusoma ujui, yani kusoma ujui. Picha wewe uone? Huoni picha?
Sioni.
Unavoniona mimi na kwaya yako tunaendana nayo kwaya, umejisisitiza hapa. Umeona tunaendana nayo kwaya yako?
Ya, naam.
Sasa sikiza nikwambie kwa taarifa yako, maana unanichelewesha na unanipotezea muda. Mimi naitwa Nasra. Na hivi unavyoona nimetoka zangu huko na harakati zangu na rudi zangu nyumbani. Najua unanisimamisha unaniambia mambo ya maana, unaniambia upuuzi. Hebu nipishe na mume wangu naenda kumpikia, mtizame kwanza.
Ha. Nimeingia cha kike. Tumsifu Bwana Yesu milele amina. Tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Tumsifu Bwana Yesu milele amina.
Vipi na kitu gani kimekusibu?
Njaa. Njaa baba.
Njaa?
Njaa.
Kuna maana toka asubuhi hujakula.
Tuko katika kujibanabana, si unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja.
Kwa hiyo upo katika mazoezi au vipi?
Niko kwenye tizi ndugu yangu, niko kwenye tizi.
Lakini ndugu yangu nataka kushauri kitu kimoja. Katika kufanya mazoezi unatakiwa kuna siku special za kufunga, kama kuna siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, ndio siku special kwa ajili ya kufunga.
Jumatatu.
Jumatatu na Alhamis.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi nakosea kufanya mazoezi ya mwezi mtukufu unaokuja.
Najua kweli upo katika mazoezi, lakini mazoezi hayo unayofanya si kila siku. Kama unahitaji kufunga, unatakiwa kufunga siku hizi mbili. Ni siku za sunna, ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis.
Jumatatu
Na Alhamis. Na kama dini inavyosema kwamba sumu taswihu, tufunge ili tupate afya.
na
Kama dini inavyosema kwamba sumu taswihu, tufungeni ili tupate afya.
sumu
Sumu taswihu.
taswihu.
Tufungeni ili tupate afya.
Tufunge.
Ili tupate afya. Na ndio maana zikaja siku hizo za sunna ili tupate mazoezi kwa ajili ya kufunga.
Kwa shehe wangu atakuniambia mazoezi na wayafanya hapa hayanisaidii chochote bali yananiumiza.
Hayo nakuumiza. Kwani mwenzangu nikuulize kitu kimoja. Wewe mwenzangu ni dini gani?
Mimi naitwa Pasta Mnama.
Pasta Mnama. Sasa ndugu yangu wewe ni pasta, afu inakuwaje unafunga?
Njaa.
Kwa hiyo kufunga kwako kwa sababu ya njaa ndio umeamua kufunga.
Sasa nafikiri masuala ya pilipili, juu ya pilipili, futari mimi nitakula lini?
Kwa kutokana na mwezi wa Ramadhani mwezi wa kula tende, vyakula vizuri vizuri, kwa hiyo umeamua na mwezi huu ufunge.
Mimi bwana, ndugu yangu, nilichokiamua ndugu yangu ni kuungana na nyinyi.
Kuungana sisi. Umefuata kauli ile inayosema kwamba sumu taswihu au umeamua kufunga kwa ajili ya ugumu wa maisha?
Ndio sumu.
Sumu taswihu kwamba tufunge tupate afya. Unafuata sheria za Kiislamu, dini ya Kiislamu, au unafunga kwa sababu ya ugumu wa maisha yako ulikuwa nayo? Maana ufahamu wewe ni pasta, na pasta sidhani kama kuna mwezi wa Ramadhani wanafunga mapasta.
Si ndo tuungane ndugu yangu, masuala ya pasta, pasta ndo jina langu. Sasa ndugu yangu kaka, nikuite kaka, sikuite shehe bwana.
Sawa.
Mimi niko katika mazoezi kama unavyoniona, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani unakuja hapo.
Ndio.
Kama mnavyojijua nyinyi Waislamu, mnakula mlo
Ndio. Mmoja.
kwa siku. Sasa mimi kama pasta, baada ya mambo yangu kuniendea vibaya vibaya vibaya, matumizi mabaya ya hela,
Ndio.
na mimi niko katika mazoezi ili niende sambamba na nyie, kwa sababu mnakula mlo mmoja kwa siku.
Ndio.
Mimi kwa siku nakula milo hii.
Mitatu.
Nimeona, nimeamua tu katika kichwa changu, nikaona nikienda na nyie sawa, nitakuwa na meki ile hela ya
Milo mitatu.
milo miwili, sio mitatu, milo miwili. Sasa uone hapo ndugu yangu, ile hela nilikuwa naitumia pale nikimeki, sipati jumba, sipati mtoto mzuri,
Ndio.
siwi na viwanda, haya, siwi Bakhresa mimi, lazima niwe Bakhresa. Sasa shehe wangu,
Ndio.
nipe connection, unifundishe masuala kama sumu nini?
Sumu taswihu.
Naam.
Na pia vile vile nitaji nikuambie kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba ittaqillaha haithu ma kunta. Japokuwa sawa unafunga, lakini aya hiyo inasema kwamba muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Sasa ndugu yangu, wanasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba jambo lolote ambalo unalifanya lifanye katika imani. Kwa hiyo nikuulize ndugu yangu, ile unalolifanya lipo katika imani yako kweli?
Kaka, kama nilivyokueleza ndugu yangu, niko katika mazoezi.
Ndugu yangu, kama upo katika mazoezi basi endelee na mazoezi yako.
Siku ndio maisha yangu kwa sasa. Kiukweli maisha yangu ni magumu sana. Kila nikifikiria, nikiwaza nini cha kufanya hata sielewi. Nimejaribu kuomba na kusali, lakini naona bado mambo magumu sana kwangu. Nitafanya nini? Poyoka. Nitaishi maisha haya mpaka lini? Kwa nini nisiwe mkabaji? Mbona wenzangu wanafanya kazi za wizi, wanafanya kazi za kukaba na maisha yao yanakuwa mazuri. Kwa nini na mimi nisisubutu? Kama nia ninayo, uwezo ninao na nguvu pia ninazo. Kinachopaswa kuingia kwenye kazi ya ukabaji. Naamini kabisa nikiingia huko maisha yangu yatakuwa mazuri. Cha kufanya ni kumtafuta yule kijana alonikaba mara ya kwanza, nizungumze naye, nimweleze hisia zangu, na imani kabisa atanielewa, atanisikiliza na atakubali kunifundisha na kunipa kila aina ya mbinu na mikakati jinsi gani ya kukaba. Naamini kabisa nikifanya hivyo maisha yangu yatakuwa mazuri na naweza nikasurvive katika dunia hii bila tatizo la aina yoyote. Kazi kubwa ni ya ukabaji.
Bwana Amani. Ndugu yangu maisha magumu sana. Hali imekuwa ngumu mtaani, usisikie babu.
Sawa sawa.
Mimi zako nimefikiria, nimewaza, nimewazua. Nimeamua nibadilishe kazi.
Mbadilishe kazi.
Nibadilishe kazi. Sasa nimeona hii kazi nataka kuifanya bila kukushirikisha wewe, nitafeli.
Na ungeferi.
Nitafeli.
Na ungeferi, bora tu amekuja mapema.
Sababu niliongea na nani yule? Yule mshikaji nani yule jina lake yule shanitoka naye yule. Naye kanizingua.
Nani yule? Nani yule? Yule boda boda yule.
Boda boda yule kanizingua. Kuna bora nije kwa nizungumze na wewe. Najua wewe kwa sababu mambo yako ndo haya utanisaidia. Je, mimi sasa hivi nataka niwe mkabaji.
We. Nataka kukaba eh? Wewe kazi yako ujenzi?
Haina hela mwanangu.
Hamna hela kule.
Hamna hela. Lakini kwenye kukaba, kuiba una yaani, mbona hela kibao tu mshikaji wangu.
Sema wewe kwa sura yako jinsi ilivyo hiyo. Wewe kazi ya ukabaji unaweza.
Masiala. Kwa hiyo nataka kuniambia wale kabaji wote wana sura mbaya kama yangu.
Ah, sio wote, wengine wa sura nzuri tu, lakini wakabaji wazuri. Lakini sura yako na support wewe.
Kama siala bwana. Je, mimi hapa nataka nini ndugu yangu? Nachotaka mimi hapa unifanyie manuva.
Ufanyie mambo.
Mambo.
Okay.
Nikienda pale nikikaba pa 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 mzee nimechomoka ile huyo huyo huyo.
Yeah.
Cha cha nimeyayuka faster wanioni.
Sawa.
So mara wewe nimekamata nimepigwa mara nimekufa mimi habari ndo sizitaki. Ndio maana nimekuja kwako nifanyie manuva mwanangu mimi zangu mimi naiba tu nakaba sikamatwi wala nini.
Sawa. Dhamira yako itakuwa imefanikiwa. Lakini mimi nachokiomba katika kile ambacho nitakusaidia utakapokwenda ukifanikiwa usinisahau.
Ah, hilo mwanangu halina shida. Mimi na tumetoka mbali babu. Hilo halina shida.
Haina tabu. Basi sawa. Watakuja watu hapa, watakuja walimu. Walimu hao basi utawasikiliza katika kile ambacho watakuwa wanakihitaji. Kwa hiyo inabidi ukubaliane nao.
Haina shida.
Kadri uwezavyo.
Sema sasa usimuite yule mwalimu wako yule mwingine yule mkorofi mkorofi yule bamia yule mkorofi kishenzi mwanangu. Mletee yule mwingine mshikaji wangu yule.
Ngoja nitamleta Black Panther. Black Panther.
Yule ndo mshikaji wangu.
Huyo ndo miamba, huyo ndo mwamba. Mwamba kutoka wapi huyo?
Niletee huyo.
Anakuja. Aya. Aya. Ai! Jackson. John Cena. Aiwa. Jet Li. Ay, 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 ay.
Balaa hili sasa.
Chungulia hapa.
Tayari. Ndio tushaanza kumbe.
Mbinguni kumedamshi. Umeona?
Nimeona.
Vyura wanarukaruka huko.
Ndio.
Vyura wanaruka na kukanyagana. Aya.
Nimewaona, nimewaona, nimewaona.
Toa viatu.
Eh?
Vua viatu.
Haya bwana.
Aya uwe. Ndele wa ndele sasa nakuja. Aya. Black Panther. Ai. Yeshi. Tatizo lako limeisha.
Kabisa kabisa. Nifanyie manuva mwanangu.
Vyura wanaruka ruka, vyura imba.
Wanaruka luka.
Vyura wanaruka ruka, vyura.
Wanaruka luka.
Vyura wanaruka ruka, vyura.
Wanaruka luka.
Vyura wanacheza cheza, vyura.
Wanacheza cheza.
Ai, imba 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 imba. Ai ai ai.
Wanacheza cheza vyulao vyulao.
Aiya.
Vyulao vyulao.
Aiya.
Vyulao vyula.
Bas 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 bas.
Ah.
Aiya. Aya, twende twende tukatambike mizimu.
Wapi? Ah.
Twende twende tukatambike mizimu. Twende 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 imba tukatambike mizimu.
Twende twende tukatambike mizimu.
Twende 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 tukatambike mizimu.
Ah, twende twende tukatambike mizimu.
Ai mama tukatambike mizimu.
Ma oh, mama ndike mizimu.
Ai mama twende tukatambike mizimu.
Ai mama.
Ai mama tukatambike mizimu.
Ai mama.
Tukatambike mizimu.
Ai mama.
Twende twende imba. Twende twende tukatambike mizimu.
Twende twende tukatambike mizimu.
Twende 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 tukatambike mizimu.
Twende twende tukatambike mizimu.
Ai mama twende.
Twende.
Ai mama tukatambike mizimu.
Ah, ai mama. Ah, tukatambike mizimu.
Ai mama. Ai mama.
Tukatambike mizimu.
Ai mama.
Tukatambike mizimu.
Ai mama.
Tukatambike mizimu.
Aya. Bruce Lee. Ai. Jet Li. John Cena. Aya. Niambie ndugu yangu.
Vipi? Mwanangu. Wewe unakuja leo balaa.
Nani alikuja? Black Panther.
Ah!
Yuko vizuri?
Nimemuelewa.
Umemuona eh?
Nimemuelewa.
Basi sawa, kazi imeisha. Kwa hiyo cha msingi hapa utanuia hapa chochote ambacho unakihitaji na kitafanyikiwa.
Sawa?
Basi sawa.
Tumemaliza.
Hapo hilo swala limeisha. Imebaki ni uaminifu kwako. Unaweza kaenda.
Usikonde mwanangu. Wewe mwanangu nakuaminia.
Hiyo limeisha.
Yote maisha.
Usiondoke. Usiondoke. Subiri kwanza. Msalimie huyo. Mwambie shikamoo.
Shikamoo mzee.
Basi kashakuitikia.
Mbona nafanya hivi?
Mwache Black Panther. Ondoka. Ombi limejibiwa hilo. Na ataondoka mwenyewe taratibu taratibu, wala hahitaji shida huko. Ila jitahidi kula sana miti.
Miti gani?
Kula miti yote, miti shamba, kula sana miti. Inabidi wewe ule sana miti.
Haina shida. Poa basi.
Ule miti unyong'onyee kabisa.